Naam, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Asante sana bana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe. Bwana, juzi tunafahamu kwamba tulipata taarifa kuhusiana na kipa wa Simba Aishi Manula yeye kutosafiri na kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, japokuwa alikuwa amewekwa katika kikosi kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda katika game ya dhidi ya CS Constantine ambayo ni nchini Algeria. Sasa Aishi Manula inasemekana yeye aliumwa pale njiani, nikizungumzia kwenye uwanja wa ndege kabla ya kupanda. So hata meneja yake ukimsikiliza Jemedari anasema kwamba aliumwa, lakini taarifa za ndani kabisa inasemekana kwamba Young Africans wameingilia kati dili la Aishi Manula na waliingilia dili hilo wakiwa hapo hapo katika uwanja wa Julius Nyerere wakati wakisafiri. So Simba wametokonywa tonge, yani wamepokonywa tonge mdomoni, na taarifa za ndani ambazo zimetufikia mapema hii leo ni kwamba golikipa wa Simba Sports Club Aishi Manula baada ya kushindwa kusafiri na kikosi cha Simba kwenda Algeria amekutana na mabosi wa Yanga jana mchana na wamefanya mazungumzo ambayo inasadikika yanakwenda vizuri. Aishi Manula ambaye aliongeza mkataba wa miaka 3 ambao unamalizika 2025 alianza kutafutwa na Azam FC kwenye dirisha kubwa la usajili na dili lake kushindwa kukamilika, hivyo kuwafanya viongozi wa Yanga kuanza kuangalia uwezekano wa kuinasa saini yake, na dili hili linaelekea pazuri baada ya kukutana na viongozi wa Yanga hii leo. Sababu kubwa ambayo inapelekea urahisi wa Manula kuondoka Simba ni kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya Simba, huku Simba ikiwa na magolikipa 6 msimu huu na yeye kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, vile vile kukiwa na sitofahamu ndani ya uongozi wa Simba kuhusiana na hatima ya kusalia ndani ya Simba, kwani kwa kipindi ambacho Aishi Manula alikuwa anataka kuondoka, lakini Mo Dewji aliamua kuzuia dili lake kabisa. Akasema Aishi Manula asiondoke Simba kwa sababu amefanya makubwa sana kwenye miaka 5 ambayo Simba kwenye Champions League shirikisho. Aishi Manula pia amefanya mchango mkubwa sana mpaka Simba ameweza kufikia hapo, mpaka ameweza kuwa golikipa bora. So Simba wanahitaji kumpa heshima yake Aishi Salum Manula. So Young Africans tayari wako katika mazungumzo mazuri ili iweze kuinasa saini ya Aishi Salum Manula kwenda hapo katika klabu ya Da Young Africans.